Niza kwenye shingo ya lile kubwa, la'allahum ilayhi yarji'un, ili watakaporudi wale watu na kuona miungu yao ile imeharibiwa, waende wakaliulize lile likubwa, sababu lenyewe limebaki na linashoka shingoni, ili wajue kwamba lenyewe lile ndio limefanya kazi hiyo. Ndugu zangu Waislamu, wale watu wamefanya shughuli zao za ibada wakarudi. Walivyorudi wanakuta hali sio hali kwa miungu yao. Qalu, wakaulizana, man faala hadha bialihatina innahu la min adh-dhalimin, nani ameifanyia hivi miungu yetu? Kwa hakika aliyefanya hivyo ni katika watu wabaya sana waliofanya dhulma kubwa. Wanauliza, lakini wao kwa wao wakawa na majibu, wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tulimsikia kijana mmoja akiyasema vibaya haya masanamu, tulimsikia akiitia kasoro miungu yetu, kijana mmoja yuqalu lahu Ibrahim, tena huyu anaitwa Ibrahim huyu, tumemsikia sana akisema vibaya miungu yetu, bila shaka atakuwa ndiye huyu aliyefanya tukio hili. Watukufu wa Islamu, Nabii Ibrahim akasakwa. Wanasema kwa udi na uvumba lazima apatikane. Kwa nini anachezea miungu yetu? Kwa nini anachezea ibada zetu? Angalia wanadamu hawa wanatengeneza miungu kwa mikono yao, kisha wanaiabudu. Mtu anakwenda kuibomoa bomoa, wanamtafuta kwa ajili ya kumfanyia madhara. Hawa hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawamwamini hata kama wanamjua. Ndugu zangu Waislamu, tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ili tufikie katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma uliokuwa bora. Bila kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamrisha mema na kukataza mabaya, hatuwezi kuitwa sisi ni umma bora, na kinyume cha ubora wa tukufu wa Islam sisi wote tunajua. Qulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islam, Nabii Ibrahim akakamatwa, akaletwa mbele ya watu wale. Alipofika, qalu, wakamuuliza, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, hivi wewe ndio umeifanyia hivi miungu yetu ya Ibrahim? Wewe ndio umeharibu miungu yetu hii? Nabii Ibrahim qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun, akawaambia aliyefanya kitendo hicho ni huyu Mungu wenu aliyebaki, huyu mkubwa. Muulizeni, waulizeni, iulizeni miungu hiyo kama inaweza kuongea, itawapa majibu. Nyinyi hamuoni hata kitendea kazi cha kazi iliyofanyika hapo anacho huyo mkubwa. Kwa huyo ndiye aliyefanya kazi hiyo. Watukufu wa Islam, Nabii Ibrahim anawapa swali zito sana, anawaambia iulizeni kama inaweza kuongea. Nani anaweza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala halafu haongei? Halafu huyo Allah anadhuriwa na mwanadamu, mwanadamu eti anamdhuru Allah, anamkata kata na shoka, inawezekana wapi? Anawaambia ulizeni. Lakini wakainamisha vichwa, wakainuka, wakasema unatuambia tuulize vitu ambavyo haviongei, haujui kama haviongei hivi? Akawaambia sasa, kwa nini mnaabudu vitu ambavyo mala yanfa'ukum wala yadhurukum, haviwezi kuwanufaisha wala kuwadhuru? Kwa nini mnaviabudu hivi? Mnapoteza muda wenu, mnamwacha Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba nyinyi akawapa uwezo na nguvu za kuvitengeneza hivyo. Mnamsahau yeye, mnaabudu vitu ambavyo havina faida kwenu. Watukufu wa Islam, pamoja na hoja za Nabii Ibrahim, lakini wale watu hawakuridhika. Mwisho wakasema harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Walishauriana Wakasema huyu anatakiwa achomwe moto, huyu achomwe moto. Kama kweli tunataka kunusuru ibada zetu hii za kuabudu masanamu, tunusuru miungu yetu hii, lazima huyu achomwe moto huyu. Tukimwacha ataendelea kutuvurugia ibada zetu. Ndivyo ilivyopita hivyo, zikakusanywa kuni nyingi sana. Kwa dunia leo, sijui utasema labda kuni za kuchoma wastani wa gunia ngapi za mkaa zimekusanywa eneo moja kwa ajili ya kumchoma mtu mmoja tu, mwanadamu mmoja ambaye anapingana na wao katika ibada za kuabudu masanamu. Kuni nyingi sana zimekusanywa. Nabii Ibrahim akakamatwa, amefungwa kamba. Hakutupwa hivi hivi, amefungwa kamba. Ni mhalifu huyu, anachezea miungu ya watu. Amefungwa kamba, akatupwa ndani ya moto ule. Nabii Ibrahim hana msaada wowote, hana jeshi la kumsaidia, ni yeye peke yake. Hakuna atakayemsaidia ila Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni Allah peke yake. Kwani yeye Allah ndiye aliyemtuma kuamrisha wanadamu wamwabudu yeye na wasiabudu kingine kisichokuwa yeye. Allah ndiye aliyemtuma kupingana na ibada zote ambazo zinakwenda kinyume na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Ibrahim hana la kufanya, ilibidi atulie, na amefungwa kamba, atafanya nini zaidi ya kuomba msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala? Madha faala Allah ta'ala bi Ibrahim alayhi salam, Allah alimfanyia nini Nabii Ibrahim alayhi salam kama msaada wa kumsaidia juu ya kazi aliyoifanya? Alimwacha ili angamie au alifanya nini? Allah anasema qulna ya nar, tuliusemesha moto, ewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Nabii Ibrahim. Moto ule pamoja na ukubwa ule wa moto, moto ulikuwa ni wa baridi, lakini baridi yenyewe ni baridi ambayo ni salama, sio ile baridi ambayo inaleta matatizo. Ilikuwa ni baridi ya kawaida ambayo haiwezi kuleta madhara kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Jambo la kushangaza, moto umewaka mpaka umeisha, wao wanajua kabisa hapa hakuna tena hata majivu sijui tutayakusanyaje katika moto mkubwa kama huu. Kwa huyu mtu amepotea kabisa. Wanashangaa Nabii Ibrahim anatoka akiwa mzima. Hakuna sehemu iliyopata matatizo isipokuwa alama kidogo katika zile sehemu ambazo walikuwa wamemfunga kamba. Nabii Ibrahim ametoka hali ya kuwa ni mzima. Nini kimetokea hapa? Kuna mtu alikuja kumshika mkono akamtoa mle? Je, kuna mtu ameleta maji akauzima moto ule? Moto umeendelea kuwaka kama kawaida, lakini Nabii Ibrahim hakuungua. Watukufu wa Islam, hadha huwa Allah. Huyo ndiye Allah ambaye tunatakiwa kumwelekea, tunatakiwa kumwamini, tunatakiwa kumwachia mambo yetu yote ayatawale yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio viumbe na wala sio kitu kingine kisichokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifanya hivi tutakuwa tumemwamini, na tukiamini tutakuwa tumetekeleza sharti katika masharti matatu ya kuwa sisi ni umma bora, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, qala Allah ta'ala fi al-Qur'an al-Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، Wala dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.